Ambayo yanajiri, manake ni kama kuna viongozi naibu wa rais William Ruto bila shaka anafika pale katika kile kikao kuona ni vipi ambavyo labda ule mkutano wa IEBC utaweza kuendelea.
Oh, hapa.
Hapo awali tuliona vinara wa NASA wakisema kuwa wale viongozi wa Jubilee basi walikataa kuhudhuria kile kikao, lakini kwa sasa kama unavyoona mtazamaji kwenye televisheni yako ni kuwa naibu wa rais William Ruto anafika pale, msukumano, mfinyano pale, wanahabari wakijaribu, kila mmoja akijaribu kupata picha ile ambayo itakayompendeza mhariri wake bila shaka. Na hapo William Ruto naibu wa rais anafika kuhudhuria kile kikao, lakini anafika wakati ambapo NASA washaondoka, lakini tutajua iwapo ataitwa tena na iwapo watakubali ule wito kuweza pia kuhudhuria kile kikao. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba William Ruto naibu wa rais amefika katika jengo la Anniversary Towers kama ama tofauti na vile ambavyo NASA alikuwa amesema kuwa IEBC walikuwa hawako tayari kuhusiana na kikao kile ambacho walikuwa wameita kuhusiana na ama matayarisho ya uchaguzi wa tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2017, ikiwa ni marudio ya urais ama kura za urais baada ya mahakama ya juu zaidi kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti ama mwezi uliopita. Hivyo basi NASA alikuwa amesema kuwa IEBC walikuwa wamewapa vijikaratasi ama stakabadhi ambazo walikuwa hawajaiona wala hawakuweza kufahamishwa kama zipo. Na hivyo basi wakasema kuwa manake walifika pale mida ya saa 2 asubuhi, wakasema kuwa itabidi waweze kuondoka